يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. أحمده سبحانه الذي عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Enyi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ama khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana ubora na fadhila za kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Islam, miongoni mwa amal ambazo kwamba mja akiwa ni mwenye kuzitekeleza amali hizo, Allah subhanahu wa ta'ala yusalli alayhi, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawa anamswalia yeye, basi miongoni mwa amali hizo ni dhikrullah. Watafuta amal ambayo ukiifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakuswalia wewe na atakumiminia rehma zake na itakuwa ni sababu ya wewe kuingia katika janna, basi kithirisha kumtaja na kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah azza wa jal amara almu'minin, amewaamrisha waumini kumkumbuka na kumtaja yeye, bali wadumu katika kumkumbuka na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu akatuambia ndani ya Qur'ani, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kaeni mjue ya kwamba katika kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo hutulia. Ndugu zangu wa Islam, yule atakayeshikamana na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ajue ameweka wazi mafungamano yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman tarakahu, na yule atakayewacha dhikrullah, basi ajue ya kwamba infasala anhu, amekata network baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu wa Islam, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaqdiru almu'minu an yasra'a ash-shaytan, ndiyo kitu peke yake kitakachowezesha mja kumpiga miereka sheitan kwa ajili ya dhikri. Hakuna silaha nyingine utakayoweza kumpiga sheitani vita isipokuwa ni kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yastati'u ash-shaytanu an yasra'a ahlu al-ghaflati wan-nisyan, wewe utaweza kumpiga vita sheitani kwa dhikri, na sheitani anaweza kuwapiga vita Wale watu ambao wameghafilika na Allah na wakamsahau Allah. Ndio Allah akatuambia, wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, musiwe miongoni mwa wale ambao wamekuwa ni wenye kumsahau Allah subhanahu wa ta'ala na Allah akawasahaulisha. Hao si wengine isipokuwa ni watu ambao ni mafasik. Enyi ndugu zangu Islam, dhikrullah ni mlango mkubwa mtukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweka. Mlango huo haufungwi, maftuhun, uko wazi ayuha alikhwa, bainahu wa baina ibadihi, baina yake Allah na baina ya nani? Ya waja wake. Na vile vile tumejulishwa na kufundishwa ya kwamba dhikrullah, ikiwa hatujui, min a'dhami alibadat, ni miongoni mwa ibada tukufu na bora kabisa. Huu ni utangulizi wa kutuweka sisi tayari kujua ubora na fadhila za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, kutokana na umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ndugu zangu, nipeni masikizi yenu. Aya ya mwanzo ambayo tunajikumbusha ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wa aqimis salata, nasimamisha sala, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Simamisheni swala, kwani swala inavyoswaliwa vile inavyotakikana, basi inakuwa na nafasi kubwa ya kumfanya mtu kuacha mambo ya fahisha na mambo ya munkar. Wala dhikrullahi akbar. La kwanza hilo, jueni ya kwanza, utajo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaopatikana ndani ya swala ni mkubwa mno. Swala tangu ukianza Allahu Akbar ni takbir, qira'atul Quran ndani yake munasoma Quran ni dhikri, tasbih subhana rabbiyal azim, tahmid rabbana walakal hamd, mpaka unamaliza sala wewe unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, qad aflaha man tazakka, wamefaulu au amefaulu yule ambaye amejitakasa nafsi yake kutokana na mambo machafu. Qad aflaha man tazakka. Kisha Allah anasema wa dhakara isma rabbih, akalitaja jina la Mola wake, fasalla, na akawa ni mwenye kusali. Kwa hivyo amefaulu yule ambaye anamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haitoshi, ndani ya Qur'ani katika suratul Jum'a Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, fa idha qudiyatis salatu, basi mutakapomaliza kusali swala ya Ijumaa kama hivi, fantashiru fil ardi, tawanyikaneni katika ardhi, wabtaghu min fadlillah, mutafute fadhila za Allah, yani nendeni mukafanye biashara za halali, muchume machumo ya halali, lakini musisahau kumtaja Allah. Ndio Allah akasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, na mumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mukiwa katika harakati zenu ili mupate kufaulu. Haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Suratul Nisa aya ya 103, fa idha qadaytumus salata, basi mutakapomaliza kuswali, fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qiyaman, mukiwa mumesimama, wa qu'udan, na ikiwa mumekaa, wa ala junubikum, na hata ikiwa mumelala kwa ubavu wenu. Kwa hivyo hatuna nafasi ya kuacha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wowote. Unatembea mtaje Mwenyezi Mungu, umesimama mtaje Mwenyezi Mungu, umekaa mtaje Mwenyezi Mungu, unalala mtaje Mwenyezi Mungu. Ndio ukaona maisha ya Muislamu, maisha yake yote ni dhikrullah. Ukitoka nyumbani Dhikrullah. Ukirudi unamtaja Mwenyezi Mungu, ukiingia msikitini unamtaja Mwenyezi Mungu, ukitoka unamtaja Mwenyezi Mungu, ukiingia chooni unamtaja Mwenyezi Mungu, ukitoka unamshukuru Mwenyezi Mungu, ukiamua kulala usiku unamtaja Mwenyezi Mungu. Maisha ya mwanadamu yote ni dhikri. Haitoshi hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fa idha afadhtum min arafatin, wanaambiwa watu ambao wako katika hija. Kama tunavyojua ndugu zangu Waislam, ni masikitiko makubwa, walakin ni mtihani kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwaka wa pili hakuna kuhiji, walakin wale waliotia nia ya kuhiji Allah atawalipa kwa nia zao mpaka pale wakati utafunguka tuweze kusafiri na kwenda kutekeleza amali hiyo. Yote ni kwa sababu ya mtihani huu ambao umetuingilia. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha afadhtum min arafatin, basi mutakaporudi kutoka Arafa. Arafa ni tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja. Sasa watu tarehe 8 wanalala wapi? Mina. Kisha asubuhi yake tarehe 9 wanakwenda Arafat. Huko Arafa wanaomba dua, wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo jioni jua litakapoanguka wanakwenda zao Muzdalifa. Sasa Allah anasema fa idha afadhtum min arafatin, mutakaporudi nyinyi Waislamu kutoka Arafat, fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana Mash'ari al-Haram, kama alivyosema Ibn Umar kwamba ni Muzdalifa yote. Watu wakitoka Arafa wanakuja zao Muzdalifa, wanaswali pale, ni jamu ta'khir, wanaswali magharibi na isha kwa adhana moja. Sasa hapo wanaambiwa wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wadhkuruhu kama hadakum. Kisha Allah anasema kuwakumbusha wamtaje Mwenyezi Mungu kama alivyowaongoza wao, wakapata hidaya ya kwenda kule, wakapata hidaya ya kuwa wao ni Waislamu. Haitoshi, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha umuhimu wa kumtaja yeye, akatuambia fa idha qadaytum manasikakum, basi na mtakapomaliza amali yenu ya kuhiji, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum, mtajeni Mola wenu kama vile ambavyo mulivyokuwa munawataja baba zenu, au ashadda dhikra. Zamani wale Makuraish washirikina walikuwa wao wanawasifu baba zao na kujisifu na koo zao kwamba wao ni bora kabla ya Uislamu. Sasa wanakumbushwa watakapomaliza haji, wamefika Mina, isiwe ni mjadala, wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi sana. Haitoshi, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwahimiza Waislamu waitikie mwito wa Nabii Ibrahim wa kwenda kutekeleza haji, Allah alisema nini mwisho? Liyashhadu manafi'a lahum, watu wende kule wakashuhudie manufaa yao ya kidunia na ya kiakhera. Maisha yako huenda yakawa mazuri utakapokwenda kuhiji. Huenda ukakutana na mfanyi biashara ambaye anafanya biashara vizuri, akakupa business card yake, ikawa ni sababu ya wewe kuwasiliana naye kibiashara. Allah hakulikataza hilo, si vibaya kwenu kutafuta fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa aliposema shuhudilieni manufaa yenu ya kidunia na ya kiakhera, kisha akasema nini? Wayadhkurullaha fi ayamin ma'lumat, na mulitaje jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo ni maalum. Siku hizi ni siku gani? Ayamin ma'lumatin. Wakasema wanachuoni kama Ibnu Abbasin kwamba ayamin ma'lumatin ni ayami al-ashri, masiku 10 bora ambayo yataanza Jumamosi itakayokuja au Jumapili. Tunaanza masiku 10 bora ambayo Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia faakthiru fihinna, kathirisheni katika masiku hayo dhikrullah, tasbih, Takbir, tahmid na tahlil. Musiache hayo, ingawaje pale ni kuzidisha na hata katika masiku haya. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuweka tayari na masiku 10 ambayo yataanza wiki ijayo. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat, na mumtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi katika masiku yanayohesabika. Haya ni masiku gani? Haya ni masiku baada ya tarehe 10, siku ya kuchinja. Tarehe 11, 12, 13, siku hizi ambazo watu hawafai kufanya nini? Hawafai kufunga. Ni siku za kula na kunwa, ayamu tashriq. Kwa hivyo ayamin ma'lumat ni ayamul ashri, masiku 10 bora ambayo yanakuja katika mfungo 3 Dhulhijja, na ayamin ma'dudat ni siku tatu tukufu kabisa ambazo inatakana tulitaje jina la Mwenyezi Mungu, na watu wanaanzia siku ya Arafa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, mpaka mwisho. Watu ni kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu wa Islam, wakati ni mdogo, lakini aya ni nyingi zilizokuja kuonyesha wakati gani watu wamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pahali gani ambapo Mwenyezi Mungu hakupawacha. Mwisho akatuambia fadhkuruni adhkurkum, nitajeni enyi waja wangu na mimi nitawataja. Washkuruli wala takfurun, na mnishukuru kwa neema zote nilizokupeni wala musinikufuru. Kuna watu wana neema hawashukuru, hawashukuru kidogo na hata kingi wakipata hawashukuru. Lakini hii ni hatari. Maana ya maneno haya wakasema mengi katika vitabu vya wanachuoni wa tafsiri. Miongoni mwayo ni maneno ya Said ibn Jubair, anasema ya kwamba Allah aliposema fadhkuruni adhkurkum, yani udhkuruni bitaati, nikumbukeni enyi waja wangu kwa kufanya taa, nikumbukeni kwa kufanya taa, munitii mimi, adhkurkum bimaghfirati, na mimi nitawakumbuka kwa msamaha wangu na rehema zangu. Bali mwingine akasema inna Allaha yadhkuru man dhakarahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humkumbuka na kumtaja yule anayemtaja. Mfano mdogo, Yunus alayhi salam alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kabla hajaingia katika matatizo. Allah akasema falaula annahu kana minal musabbihin, lau Yunus hakuwa ni miongoni mwa wenye kumsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angelibakia katika tumbo la samaki mpaka siku ya kufufuliwa. Lakini Yunus kana yadhkuru Allaha fi raha, alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu alipokuwa na siha na raha na nguvu. Alipoingia katika tumbo la samaki hakumsahau Allah, alisema la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Allah akajibu fastajabna lahu wanajjainahu minal ghammi wakadhalika nunji almu'minin. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema hakuna mu'min yoyote atakayeomba maombi aliyoomba Yunus alipokuwa katika matatizo, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin, akakariri maneno hayo, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamtoa katika matatizo. Na ndiyo sababu katika hadithi al-Qudsi akasema Allah azza wa jal kupitia ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa in dhakarani fi nafsihi, mja atakaponitaja katika nafsi yake, dhakartuhu fi nafsi, Allah anasema namtaja katika nafsi yangu. Wa in dhakarani fi mala'in, na atakaponitaja mja katika hadhara, mbele za watu, basi anasema Allah dhakartuhu fi mala'in khairun minhu, na mimi nitamtaja mbele ya viumbe na hadhara iliyo bora kabisa, nayo ni ya malaika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu wa Islam, nimalizie khutba hii na aya tatu na hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Aya ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sikilizeni kwa makini muone umuhimu wa watu kumtaja Mwenyezi Mungu. Alam tara anna Allah, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yusabbihu lahu man fi samawati wal ard, vinamtukuza yeye vyote vilivyoko juu mbinguni na vilivyoko katika ardhi hii. Watairu safatin, na ndege hawa munaowaona pindi wanapokunjua mbawa zao na kukunja mbawa zao, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullun qad alima salatahu wa tasbihahu, wote mkiwaona wanaruka wale ndege mkaona raha kabisa. Ndege ana balance yule juu, ana balance, lakini anajua namna gani ya kuswali kwake na kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni la kwanza. Sasa wewe mwanadamu uliyepewa akili, ikiwa utawacha kumtaja Mwenyezi Mungu, basi jua kuna kiumbe ambaye ni duni, ambaye umemfungia katika kijumba chake, yeye anamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu waman fihin, vinamtukuza yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbingu zote saba na ardhi na vilivyomo ndani yake. Wa in min shay'in, na hakuna kitu chochote kile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa vinamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsifu. Walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini sisi hatujui na hatufahamu vipi vinavyomtukuza Mwenyezi Mungu. Waweza tembea ukaona mti umeanguka ghafla, pa, wewe usema mti umeoza, lakini la, imekithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waweza kuona jabali linaanguka, mawe yanaporomoka, lakini kumbe yanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin la tafqahuna tasbihahum. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi, maneno mawili ni maneno ambayo ni mepesi katika ulimi, maneno hayo ni mazito katika mizani, lakini yanapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Ar-Rahman. Maneno hayo ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kithirisha kusema hivi uone maajabu katika siku yako. Bali ukiingia katika matatizo, la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, la ilaha illa Allahu rabbul arshil azim, la ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Kithirisha maneno haya uone maajabu katika maisha yako. Walakin anatuambia Hasan al-Basri, enyi ndugu zangu wa Islam, tafaqadu alhalawatu fi thalathin, umewapotea watu utamu katika mambo matatu. Watu wamepotelewa na ladha na tamu katika mambo matatu. Jambo la kwanza akasema fi salati, utamu umewapotea watu katika swala. Watu wanaswali lakini hawajui athari ya swala katika miili yao na fikra zao na hata katika maisha yao. Wa fi dhikri, utamu na ladha umewapotea watu katika dhikri. Utamkuta mtu anamtaja Mwenyezi Mungu lakini anakata mawasiliano yake kwa kuzungumza mambo ya upuzi. Kisha wa fi qiraati alquran, umewapotea watu utamu katika kusoma Quran. Anasema Hasan al-Basri, ikiwa wewe utaupata utamu katika moja ya mambo haya, basi jua ya kwamba milango ya Allah iko wazi kwako wewe. Na ikiwa hukupata ladha na utamu katika kumtaja Allah, katika kusoma Qur'ani na katika kutekeleza ibada ya sala, basi jua ya kwamba mlango umefungwa kwako, enyi ndugu zangu Waislamu. Baada ya hapa ndiyo tunakuja katika lile suala, Habari Allah ametupa kwamba kila anayemswalia, anayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamswalia yeye. Kama ambavyo tulivyosema, unapomswalia Mtume alayhi salatu wassalam mara moja, Allah anakuswalia wewe mara 10. Sasa anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi muloamini, udhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa wingi sana, kithirisheni, wala usishike vile vidude ukaanza kuvihesabu, ni kidogo mno kile. Kwa wingi, unapotoka nyumbani mpaka unapofika stage, mtaje Mwenyezi Mungu. Unapokuwa ndani ya gari yako, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, dhikran kathira. Wasabbihuhu bukratan wa asila, na mumsabbih yeye Allah azza wa jalla asubuhi na jioni. Faida yake nini? Ukifanya hayo yote, Allah anasema huwa alladhi yusalli alaykum, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anakutieni nyinyi katika rehma, anakuswalieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa malaikatuhu, na malaika wake wanafanya nini? Wanaombeeni nyinyi dua. Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, ili Allah subhanahu wa ta'ala awatoe nyinyi katika giza awaweke katika mwangaza, awatoe katika batil awaweke katika haki. Kila unapomtaja Mwenyezi Mungu, malaika wanakuombea wewe istighfar, bali wanakuombea wewe Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze. Bali dhikri, ndugu zangu Waislam, ni mlango mpana mno. Muhimu ni hili, ni kwamba mujue unapomtaja Mwenyezi Mungu, Allah anakutaja na anakuswalia wewe kama vile anavyowaswalia viumbe wengine. Mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha ya kwamba dhikri ni kufikiri katika vile alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, aliposema inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na mfuatano wa usiku na mchana, la ayatin liulil albab, ziko dalili na hujja za kuonyesha upweke wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa nani? Kwa wale walio na akili. Ni kina nani walio na akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Dhikri ni kufikiri kwa kila alichokiumba Allah. Angalia mbingu tangu zilipoumbwa, hamujaona zimepasuka, zinafanyiwa ukarabati, au zimeparara zinapakwa rangi? Hakuna. Ardhi, majumba, malori, makatapila yote yanatembea juu ya ardhi. Hamujaona ardhi imepasuka inahitajia kurekebishwa, lakini barabara zinatengezwa. Sasa mwanadamu, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardh, afikiri juu ya kuumbwa mbingu na ardhi. Mwisho atakuwa na nini? Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ewe Mola hukuviumba vitu hivi bure. Subhanak, kutakasika ni kwako wewe. Faqina adhaban nar, basi tuepushe na adhabu ya moto. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna na'udhu bika min al barasi wal jununi wal judham min sayil asqam. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.